بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Suratu Ali Imran al-aya 38. Hapo alimuomba Zakaria bwana wake akasema, ewe bwana wangu, nipe mimi kutoka mbele zako mtoto aliyekuwa safi, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Zakaria ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zakaria ni mtu wa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na ukaribu wake wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado Zakaria ananyanyua mikono kumuomba Mungu, kumlalamikia Mungu, kumtaka Mungu atatue changamoto zake, kuonyesha umuhimu wa dua na kumlilia Mungu, na kwamba ni jambo la kulitilia muhimu na wala tusije tukaliacha. Aya hii Ali Imran 38 naomba ituongoze kwenye alhalaqatu rabia, kwenye darsa yetu ya nne katika mlolongo wa darasa ya tafsiri ya dua zetu, ambapo tuko katika dua ya shajaratu nubuwa. Salamu alaikum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin shajarati nubuwa. Al-Imamu Sajjad ambaye ndiyo imepokelewa dua hii kwake, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad الكهف الحصين وغياث المضطر المستكين وملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين. اللهم صل على محمد وآل محمد صلاة كثيرة تكون لهم رضا ولحق محمد وآل محمد أداء وقضاء بحول منك وقوة يا رب العالمين. Ewe Mola wangu wa haki, mrehemu Muhammad na ali za Muhammad ambao ndiyo ngome iliyokuwa madhubuti na mahala pa kuomba msaada mwenye changamoto na kimbilio na hifadhi la wenye kukimbia na isma na kinga kwa wenye kutafuta kinga.
Ewe Mola wangu wa haki, mswalie Muhammad na ali za Muhammad swala nyingi ambazo watakuwa wao na ridhaa, na kwa haki ya Muhammad na ali za Muhammad, kwa kutekeleza na kwa kulipa kwa uwezo wako, kwa uwezo unaotoka kwako na nguvu zinazotoka kwako, ya Rabbal Alamin. Ishara ya kwamba muda wote mimi ni mtu wa kumswalia Muhammad na ali za Muhammad. Dua hii katika maajabu imejaa neno Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kitu kilichotufanya tutafsiri kwanza hii neno maana ya salata ala Muhammad, makusudiwa yake na kuisherehesha. Sasa katika halaka yetu ya nne leo tutazungumzia neno as-salatu min Allah, swala kutoka kwa Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu, Mungu na malaika wanamswalia mtume, alafu na nyinyi waumini mswalieni mtume. Sasa nini maana ya swala kutoka kwa Mungu? Sasa tutakuwa na nukta tano. Nukta ya tano, kwanza, swala kutoka kwa Mungu maana yake ni rahma. Yani tunaposema Mungu anamswalia mtume, yani maana yake Mungu anamhurumia Mtume Muhammad, Mungu anampa rehma Mtume Muhammad. Nukta yetu ya pili, kuna rai nyingine tofauti. Nukta ya tatu, kuna ishkali kidogo ya kuiweka vizuri. Lakini nukta ya nne ni yale yaliyo yanakili mwanawazuoni wa kisalafi Ibnul Qayyim Al-Jawziyya kutoka kwa Ibn Abbas ridwanullahi ta'ala alayhi, maneno yake na mahusiano ya swala ala nabi. Lakini nukta ya tano na ya mwisho tutanakili hadithi kuhusu fadhila za kumswalia Mtume Muhammad, thawabu ngapi unazopata kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa tukianza na nukta ya kwanza, maana ya as-salatu min Allah, Mungu anaposema ndani ya Qur'ani kwamba na yeye anamswalia Mtume Muhammad, kuna maneno mengi, kuna iddatu aqwal, lakini iliyokuwa dhahir na ukijaribu kuzama na kusoma kwa ndani, neno kumswalia, swala kutoka kwa Mungu ni bimaana rahma, ni maana ya rahma, ni maana ya huruma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Maana yake Mungu anamuhurumia Mtume Muhammad, Mungu anamshushia rahma Mtume Muhammad. Katika riwayat za Ahlul Bait alayhimus salam zimeunga mkono kwamba as-salatu min Allah bimaana rahma, swala kutoka kwa Mungu ni kwa maana ya rahma. Lakini vile vile riwayatu nyingi zilizopokelewa kutoka kwa ndugu zetu Ahlusunnati wal Jamaa, kama alivyonakili As-Sayyidul Madani kwenye kitabu chake Riyadu Salikin fi sharhi sahifati Sayyidi As-Sajidin, juzuu ya kwanza ukurasa wa 419, amejaribu kulitilia nguvu hilo kwamba neno as-salatu min Allah, swala kutoka kwa Mungu, maana yake ni arrahma, huruma, upendo. Haya, hii ni nukta yetu ya kwanza kwenye kusherehesha dua shajarati nubuwa. Nukta yetu ya pili ni rai nyingine. Baadhi ulama wanaona ya kwamba as-salatu min Allah maana yake siyo rahma, la, ina maana nyingine. Lakini maana hizi ukiziangalia kwa makini haziko mbali sana na maana ya kwanza ya arrahma, kama vile maneno yanayosema bimaana tazkiya, yani Mungu anaposema anamswalia mtume wake, maana anamtakasha, maana anamsafisha, maana anamfanya kuwa tahara. Haina tofauti na maana ya rahma, huruma. Au bimaana thana, maulama wengine wanasema maana yake ni maana ya athana, sifa. Ni Mungu anamsifu mtume wake kwamba si mtu wa kawaida Mtume Muhammad. Au bimaana tashrif, mtume ni sharifu, mtume ni mtukufu, na utukufu wake si utukufu wa kawaida, lakini vile vile ni ziyadatu takrima, ni kuonyesha kwamba mtume ni kumzidisha karama na utukufu aliyokuwa nao. Mungu anaposema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume, enyi watu mswalieni mtume. Inna Allaha wa malaikatahu. Kwa nini Mungu anasema inna Allaha? Ni ziyadatu takrima, kuzidi kumpa takrima, hishma, kuzidi kumpa hadhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na bingwa wa lugha Ar-Raghib al-Asfahani vile vile ameishiria haya maneno niliyo yasema, lakini mwanawazuoni mkubwa wa kisunna Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake, lakini vile vile Al-Qadhi Abul Fadl, lakini Al-Qadhi Abul Fadl kutoka kitabu Ash-Shifa cha Qadhi Iyad, mwanawazuoni mkubwa wa kisunna wa Shafi'i, lakini vile vile Ibn al-Jawzi katika Zadul al-Masir. Hawa wanaona ya kwamba as-sala maana yake ni at-tazkiya, athana, at-tashrif wa ziyadatu takrima. Hii ni nukta yetu ya pili. Kulingana na muda umetupa mkono, naomba niwanakilie nukta ya tano na ya mwisho ili tumalizie na nukta hiyo. Bali la, naomba tunakili aliyoyasema mwanawazuoni mkubwa wa kisalafi na muasisi wao wa fikra zao Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanayempenda mno. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema, ananakili hadithi kutoka kwa maswahaba wengi, lakini akiwemo Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wakati akielezea kwamba Mungu anamswalia mtume. Anamswalia vipi? Yani inna Allaha ta'ala yuthni ala nabiyikum. Ibn Abbas radhiyallahu anhu na baadhi ya masahaba, anavyonakili Ibn al-Qayyim kwamba Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wenu na anamtakia msamaha, na amewaamrisha malaika wamtakie msamaha. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi mlioamini mswalieni na mumsalimie hali ya kumsalimia, yani msifuni, uthnu alayhi Fi salatikum, katika swala zenu na katika misikiti yenu msifuni Mtume, na katika kila mahala na katika hutuba za ndoa, fala tansauhu. Yani kwa ibara nyingine, kana kwamba Ibnul Qayyim al-Jawzi katika waasisi wa Uwahabi anatoa ishara ya kwamba Mungu anaposema sallu alaihi, mswalieni Mtume, maana yake ni kumsifu, uthnu alaihi. Kwa hivyo wapi pa kumsifu? Popote. Inahitajia darsa kuwafundisha ndugu zetu mawahabi waliofuta swalawat na wakatuletea takbir. Sisemi takbir ni haram, lakini kwa nini swalawatu itolewe katika jamii yetu? Uthnu alaihi fi salatikum wa fi masajidikum wa fi kulli mawtinin wa fi khutbati nisai fala tansawhu. Walhamdulillahi rabbil alamin.